So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, mpenzi wa Mizani kwenye Dira Hope TV, hii leo nikiwa maeneo ya Buruburu, kaunti ya Nairobi, nikikuletea makala haya kutoka maeneo haya ya Buruburu, ikiwa basi tutazungumzia masuala ya mazingira na usafi hii leo kwenye Mizani. Hapa basi nikiwa naye mwenzangu ambaye kwa jina yafahamika kama Monica Ngatia, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Clean Up Kenya nchini Kenya. Monica, labda uweze kutueleza tu sasa, inakuwaje wewe na wenzako kipindi hiki cha mvua basi washughulika na nini hasa kama Clean Up Kenya?
Clean Up Kenya ni shirika ambayo inashughulika mambo na mazingira, na leo tuko katika eneo la Buruburu. Tulikuwa tumekuja kufanya usafi huku kwa vile kunayo project tunafanya kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 ambayo inashughulika na Nairobi River.
Mwasema kwamba mna mradi ambayo yashughulika na usafi wa maeneo kama haya ya Buruburu kwa minajili ya kusafisha mto wa Nairobi. Ndio mara ya kwanza ama ni kitu ama ni zoezi ambalo mmekuwa mkifanya mara kwa mara kama Clean Up Kenya na washirika wake?
Ni mara ya kwanza tumefanya hii mradi ya kusafisha mto. Tumekuwa tukifanya usafi wa kuokota takataka mahali nyingine, lakini kama mto hii ndio mara ya kwanza tumeanza, na tunaomba tu tuone kama tutafanya usafi katika mto zingine.
Monica, umesema kwamba yote haya ni kwa ajili ya kusafisha mto Nairobi na makazi. Labda wewe mwenyewe kama Mkenya halisi ama kama Monica mwenyewe umekuwa mshirika wa zoezi hili mwenyewe, watembea na wenzako wakiokota taka au ni wenzako pekee ambao huokota taka?
Hakuna vile ninaweza kuja kuzindikisha watu kufanya kazi juu pia mimi ni kitu ninapenda. Kama leo nimetoka Nyeri ili nikuje hapa hii eneo ya Buruburu kukuja tu kufanya usafi. Ni kitu ninapenda kutoka kitambo, na niliingia katika hii shirika mwaka wa 2015, na nimekuwa hapo, nimeanza nikiwa mtu wa ofisi ndio mpaka sasa hivi nimekuwa mkurugenzi. Ni ile kuona ile upendo niko nao katika mazingira.
Naam, asante sana Monica kwa maelezo yako. Najua kuna washirika wenzako ama wenzako ambao basi ungependa labda pia waseme mawili matatu kuhusu mradi huu, sio? Basi acha nijumuike nao pia nao nipate kusikia nao wanasema nini kuhusu mradi wenu huu wa Clean Up Kenya. Kwa sasa najua ni Clean Up Nairobi kwa sababu muangazia sana Nairobi kwa sasa, hasa kwa sababu ya mto Nairobi, sio? Bwana Darren Juma, wewe ni mmoja wa maafisa katika shirika hili la kusaidia katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako sawa. Naomba kukuuliza kama kijana wewe, zoezi hili la kusafisha mitaa na maeneo ya makazi ni muhimu katika njia gani hasa katika maisha ya vijana?
Naweza sema kama kijana, hii ni mzuri sana katika jamii, kwa sababu vijana wengi unapata mali tunafanya hii usafi tunaita informal settlements, na vijana wengi wako idle kutumia madawa za kulevya. Sasa tukifanya hii usafi unapata tumewa engage, wako busy. Na kitu ingine ambayo vijana wana benefit kulingana na hii mambo ya usafi ni networking. Tunapatana hapa ma youth ambao wanatoka sehemu mbalimbali, Darren Hart Foundation, Clean Up Kenya na zile group nyingine mingi. Hizo zinaleta vijana pamoja na unapata kuna ile networking, vijana wanajuana kwa sababu wanatafuta kazi. Unapata mtu anajua kuna mahali mtu anatafutwa kazi nini, na ile wasipobaki kule nyumbani, wengi wao wanajiepusha na mambo ya kulevya, ya madawa ya kulevya, na inawasaidia katika mambo ya mental health, kwa sababu hapa watakuja wa share ideas na stories ya kila mmoja.
Kwa sasa labda mnatumia mbinu gani ya kufanya kuwahusisha vijana hawa? Mnawapata vipi? Wajua, mfano kama hapa Buruburu kuna vijana wengi, mwafanya njia gani ya kuwashirikisha, kuwaita katika zoezi hili, alafu baadaye kisha mwawalipa ama inakuwaje sasa?
Kwa sasa tumefikisha karibu vijana 1000, kwa sababu pale Nairobi West tulikuwa na vijana zaidi ya 500, na leo pia nyinyi mmeona vijana wamekuwa karibu 500 na tumekuwa na Dagoretti South na Ngong Road cleanups. Sasa tunaweza sema tumehusisha vijana zaidi ya 1000, na sisi hatulipi vijana.
Ukweli wa mambo ni vijana wengi Kenya wamesoma na hawana kazi, wako kule mtaa. Mbinu ya kwanza ambayo tunatumia, tunafanya ile kitu inaitwa ground check. Tunaenda tunaangalia vijana hii mtaa wanakaa wapi, wanajihusisha na magroup gani, then tunawaongelesha. Mimi kama kijana mwenzao nawaambia, tukipenda nchi yetu, tupende mazingira, tukijitolea sisi kama vijana tutaleta manufaa katika nchi. Na hiyo imekuwa ikiwaka. Tunaenda pia kwa makanisa ambayo yako hiyo maeneo, tunaongea na wale wanahusika pale, tunawaambia tunahitaji vijana wajitokeze, wakuje wafanye usafi, kwa sababu hii usafi ni kila mtu tunahitaji akuwe msafi. Lakini pia zaidi ya hayo, vijana hawa wanapojitolea na sisi tunawapatia vyeti ya kusema, kwa kizungu wanaitanga volunteer, as a volunteer. Tunakupatia cheti cha kuonyesha wewe ni volunteer, umevolunteer na Darren Hart Foundation, umevolunteer na Clean Up Kenya. Hiyo cheti siku moja, kwa sababu wengi wao wanatafuta kazi. Ukienda kutafuta kazi mara nyingi unapata wamekuuliza wewe umewahi jitolea mahali. Hapo sasa unapata vijana wengine wanajitolea kwa sababu ya hiyo pia. Lakini wengi wanajitolea kwa sababu ya kupenda nchi yetu kabisa. Na wakiona vijana wengine pia wamejitokeza, ile siku nyingine unapata wengi wamejiongeza. Mimi nataka kupeana wito kwa vijana. Tunajua mambo mengi yanaendelea katika nchi yetu. Namba moja, mkienda maandamano mkuwe watu wa amani, kwa sababu nchi ni yetu. Sisi tuko 70% kuendelea juu, kumaanisha sisi ndio the main stakeholders wa hii nchi. Tusiwache wale wazee wale wako miaka 50 kuendelea watupangie nchi, wacha sisi tupange. Tunapanga polepole, na wakati muhimu kabisa ya kunyorosha nchi yetu ni mwaka wa 2027, sio saa hii. Wacha tuangalie, tufanye usafi, tukue wasafi na afya njema, lakini tunaleta redemption katika hii nchi, sio tu peke yake kwa environment, hata politics.
Asante sana Bwana Darren Juma. Natumai kwamba miradi kama hii pia ama kupitia shirika kama lenu hili mtaweza pia kufikia vijana ambao si wa mijini tu, mbali pia vijana wa mashambani na maeneo mengine ya vijiji. Uweza kujionea mwenyewe kwamba usafi umeweza kutendeka kupitia makundi mbalimbali ya kujitolea eneo hili, na pia tunazungumzia swala la mimba za mapema kati ya watoto wa kike eneo la Mukuru kwa Njenga. Kuna mama ambaye basi naweza kutambulisha kwake ambaye pia ameweza kuzungumzia swala hilo. Kwa ujumla tunazungumzia masuala ya usafi wa mazingira na jinsi vijana wanajitolea pia katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako safi. Na mama, labda uweze kutueleza tu majina yako kisha utueleze ni inakuwaje mpaka unakuwa mmoja wale ambao wanashiriki ama wanahusika katika swala hili la kusafisha mazingira, kunadhifisha maeneo ya makazi, hasa maeneo haya ikilinganishwa kuwa kwamba pia umetokea mbali, eneo bunge tofauti sana na hili.
Mimi naitwa Patricia Mutongoi kutoka Mukuru kwa Njenga. Kitu ya kwanza, mimi natoka katika community inaitwa Mukuru, ambapo natoka katika kikundi kinaitwa Embakasi Food for Children, ambacho ni kikundi tumeunganika tukawa na tumegawanyika vikundi mingi, ambapo tuko na wanayouth wetu ambao ndio young mothers ambao tunafanya mentorship. Kwa maana tukiangalia katika community yetu tuliona hatufai kuacha young mothers wetu, kwa maana ni watoto na wanafaa kukaa karibu na sisi kupitia kwa malezi. Kwa upande wa usafi, clean ups wanga tunafanya hata katika community yetu ya Mukuru kwa Njenga, wanga tunafanya clean ups katika kila unit, na tunafurahia sana, tunajivunia kazi yetu kwa ufupi, kwa sababu ni kazi ambayo iko ndani ya damu zetu, na ndio maana siku ya leo tumejitokeza sisi, hatukutaka kujua kama kuna mvua, tumeweza kujitokeza na tukaamua kuja mpaka ili eneo la Buruburu na tukajitolea kwa sababu tulikuwa tunajua ile kitu inatupeleka kule.
Katika hilo shirika ambalo wazungumzia la Food for Children katika eneo la Mukuru, eneo bunge Embakasi Food for Children, kule Mukuru, sio kule eneo bunge la Embakasi Kusini.
Embakasi Food for Children. Yeah.
Ili shirika labda unazungumzia kwamba linasaidia pia linasaidia Akina mama wachanga ama akina mama wadogo, labda kwa sasa labda ni wangapi ambao wamesaidika na wamesaidika kwa njia gani, na pia shirika hili linafanya nini zaidi ili kuhakikisha kwamba visa vya akina mama wadogo kujitokeza ama akina mama wadogo, visa vya mimba za mapema katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga vinapungua?
Tangu tukianzisha sasa tumemaliza miaka 10 tukiwa ndani ya kile kikundi hiyo ama katika ndani ya hiyo CBO, ambapo tulianzia mbali ili tukaweza kufikia hapa. Ndipo tukaweza kuunganisha wamama wetu ambao ndio young mothers. Kwa sababu tuliangalia katika eneo letu la Mukuru kwa Njenga, tuliweza kuona wamama wasichana wetu wengi wamepata mimba wengine mimba ya mapema, hasa wakati COVID ilianza. Wasichana wengi sana walipata mimba. Na kukua kupenda kwao ilikuwa ile hali ya kukosa kwenda shuleni kwa sababu shuleni zilikuwa zimefungwa, kulikuwanga kumewekwa lockdowns, watoto wetu wakawa wako idle, watoto wetu wengi waliweza kupata mimba za mapema na unwanted pregnancies. Ndipo tuliweza kuonelea ni vizuri tukaweza kutembea katika community yetu na tukaweza kuelimisha mambo mengi sana mpaka wasichana wenyewe wakajikubali, kwa sababu ukiangalia katika kile kikundi cha Young Mothers kuna wasichana, hata msichana akona miaka 14 ambayo aliweza kupata mtoto na tukaweza kumleta kwa pamoja na tukamuongeza na akaanza kujikubali. Hasa akaanza kuita, akaanza kufanya wengine wengi wakaanza kuja. Tunakaa nao pale katika CBO yetu pale, na ambapo hata tunawafunza mambo ya kutengeza sabuni ili wakaanza kujua vile wanaweza pata mapato yao. Ni watoto wetu, yani young mothers wetu wamejifunia sana na wakaunganisha pamoja na sisi. Tukiwaita kufanya cleanups wanakuja kwa pamoja, tunakujanga kwa pamoja na wanga wanajitolea sana na furaha.
Asante sana, natumai tutaweza kukutembelea kule katika shirika lako kule Mukuru kwa Njenga.
Asante. La Mukuru Embakasi Food for Children, Mukuru kwa Njenga.
Ndio, na natumai tutaweza kutembelea kule pia tuweze kupata moja kwa moja mambo ambayo mwashughulika nayo kule. Kwenye Mizani ndio yote haya ambayo tumeweza kuandalia hii leo, mpenzi mtazamaji, toka Mizani na kuaga nikisema kwa heri ya kuonana tena. Mimi niite Dickens Luvanda.